Mkazi wa kijiji cha Gumba kata ya Gwata katika wilaya ya Kibaha mkoani Pwani, Bakari Mbagara mwenye umri wa miaka 63 ameripotiwa kufariki dunia kwa kile kinachodaiwa ni kupigwa na waya wa umeme na kulazimishwa kula saruji na askari wa jeshi la wananchi JWTZ Koplo Chibumba Lugola wa kikosi cha 121 FIR Ngerengere. Mbagara amefariki dunia siku ya Januari 2 na kuzikwa Januari 3 mwaka huu katika makaburi yaliyopo katika kijiji cha Gumba. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi katika mkoa wa Pwani Wankyo Nyigesa amekiri kutokea kwa tukio hilo, huku akisema wanaendelea kumshikilia mtuhumiwa Lugola anayedaiwa kutekeleza mauaji hayo. Kamanda Nyigesa amedai kwa mujibu wa taarifa za uchunguzi waliofanya, inadaiwa siku ya Januari 2 askari huyo alimfuata Mbagara katika kilabu cha pombe, akamchukua na kwenda naye hadi katika eneo alikofanyia biashara, akimtuhumu kuwa amemuibia kuku wake. Mtuhumiwa alituambia marehemu Mbagara alikuwa anamuibia kuku mara kwa mara, hivyo aliamua kumpiga na kipigo hicho kilisababisha kifo chake, amesema Kamanda Nyigesa. Akizungumzia kifo cha baba yake huyo ambaye ndio Mbagara, mtoto wa marehemu huyo Sahau Bakari amesema mtuhumiwa mara baada ya kumpiga sana baba yake, yani Mbagara, alimuacha na kumwamuru aondoke pale, na wakati anarudi nyumbani alianguka njiani. Akinukuliwa anasema Wasamaria wema walimchukua na kumkimbiza zahanati ya Gamba, lakini alikuwa amekwisha kufariki, na uchunguzi uliofanywa na daktari alituambia kifo chake kimesababishwa na kipigo, amedai Bakari. Mtoto mwingine wa marehemu Dunia Said akasema alipigiwa simu na mtuhumiwa kuwa baba yake amekamatwa kwa wizi wa kuku. Haya tena, askari jeshi kashusha kipigo, imekuwa hivyo tena. Mimi naitwa Harith Jaha.